Mwana, kwanza hongera. Tamthilia yenu ya Noma imekuwa noma, imeondoka lakini bado Noma limebaki noma. Walikupokea vizuri. Kwako ukiambia uizungumzie Noma kwa sini ulizozicheza, nadhani series ya namna gani?
Kwa kweli Noma imekuwa noma kweli kweli. Imekuwa series nzuri ambayo
Unafungua gari ni 50,000 ya mafuta.
Kwa msema hapo
Yaani ya upepo.
upeleke wapi?
Gari yake mafuta ni upepo 50,000.
Wewe ndio dereva wake.
Eh. Gari lake huyu? Upepo 50,000. Tayari huko 10,000, huko 10,000, huko 10,000, 10,000, afu ya fundi 10,000.
Sasa kaka itakuwaje? Ehe.
Unazungumzia series ya Noma.
Okay, series ilikuwa nzuri. Noma imekuwa noma kweli kwa kweli. Kila mimi kama mwana kila ninakopita. Yaani unajua ukifanya kitu watu wakakipokea, kila mtu amejua ni mwana, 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 mwana. Kwa hiyo ni series ambayo imeenda, imetupa mafundisho mengi kuhusiana na ukewenza, kuhusiana na maisha ya ndoa, watu wanavyoishi, matatizo, changamoto ambazo zinatokea kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi kwangu it's the best na nimefurahi kuingia kwenye Noma, maana ukifanya kitu ambacho ni kizuri unashukuru.
Ushawahi kuwa mke mwenza?
Sijawahi na sitaki.
Kwa nini hutaki?
Siwezi. Mimi nina wivu sana, kwa hiyo kuwa na mtu yani leo nimelala naye, kesho naenda kulala na mtu mwingine. Leo tumekaa tunayapanga maisha, kesho naenda kupanga na mtu mwingine.
Si sunna ya Mtume.
Ni suna, lakini suna ziko nyingi. Mume wangu anaweza kafanya, sio lazima afanye hiyo tu.
Lakini sunna ya Mtume si wewe si mtoto wa Kiislamu, si unaruhusu sunna?
Ni mtoto wa Kiislamu, mimi siwezi. Yaani ukiweza mimi siwezi. Unajua unaweza ukafanya kitu kaja ikakusababisha ukafanya kitu kibaya ukaleta maafa mengine. Kwa hiyo kama ni ukewenza, siwezi.
Lakini kwenye Noma ni character ambayo uliivaa na ilikuwa vizuri sana. Ulipata wapi ile experience ama script ndio ilikuwa inakuzungumza vile?
Okay, mimi sasa hivi kwenye sanaa pia ni mtu ambaye nimefanya kazi muda mrefu, ni kipaji changu, ni kitu ambacho nakipenda, so popote ukiniweka, yani lazima nikave. Umeona kama kwenye Madam Simba sio mtu ambaye ni mke, yani nimetoka kwenye wanawake ambao wanaweza kuolewa kabisa, lakini na perform vizuri. Huku nimekaa kama mke, nimeperform vizuri. Kwenye Chini ya Kapeti nilikuwa kama askari, then kila mtu alikubali kwamba huyu dada ni askari. So kipaji kipo kwa mwana, yani kipo.
Mlitengeneza timu, kuna watu wakasema bwana mimi timu Chioma, wengine wana mimi timu Mwana, mimi bwana timu Bibi Kipipa, wengine timu Mapepe, kila mmoja. Kwako Chioma ni mtu namna gani ulishawahi kufanya naye kazi before, lakini kapu yenu ni kama ilinoga kwa namna ambavyo mliifanya kwenye Noma?
Sijawahi kufanya naye kazi, lakini nilifurahi kufanya naye kazi. She is very good, talented, anafanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sisi kutengeneza hiyo timu. Hata Saidi pia tukatengeneza bondi nzuri, yani mtu akikutana na yeye lazima atakuza Saidi ajabu, Chioma yuko wapi? Kwa hiyo ilikuwa nzuri, ni mwigizaji mzuri Chioma.
Neno lako kwa watu ambao wako kwenye ukewenza, ukiambiwa uwashauri,
Mwenyezi Mungu awatangulie. Sina, yani ushauri sina, kitu ambacho sikiwezi, siwezi kukishauri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye ukewenza wao.
lakini huwezi kuwashauri kwa nini?
Siwezi kuwashauri. Kitu ambacho sikiwezi sana shauri dini. Mtu leo aniambie shauri kuhusu kitu fulani ambacho sikiwezi. Yaani kushauri kuhusu ngumi, mimi ngumi na shauri mimi naweza.
Mwana, mimi na maswali machache kuhusiana na tamthilia ya Noma. Kwanza, wewe ni shabiki wa tamthilia ya Noma?
Yaani wewe ni shabiki wa tamthilia Noma?
Yeah, ni shabiki, naipenda. Yaani ukiacha kwa sababu mimi nimecheza kama mwana, kuna wale kina Wanda na mke wake nimependa kitu ambacho wamekifanya. Tony Emedi na mke wake nimependa kitu ambacho wamekifanya, kina Suzi. Kwa hiyo nilikuwa ni shabiki kwa sababu kuna muda natamani aonekane na Wanda tu. Yeah, kuna muda natamani aonekane Mr. Boni tu na Salma vile. Kwa hiyo nilikuwa ni shabiki. Yeah.
Umeridhishwa na namna ambavyo ilivyoisha?
Maoni yamekuwa mengi.
Nimeridhishwa kwa sababu unajua pale ni misimu minne, si tumeenda mpaka misimu sita. Kwa hiyo unaambiwa fupi tamu, ndefu inakera. Kwa hiyo ndio maana na kitu chetu tukakifanya kwenye stage ambayo hatujaacha watu wameboreka. Unajua sometimes kuna muda mtu jamani ingeondoka au ingeshaga. Sisi tumeacha watu wana hamu ili siku nyingine tukirudi watu watupokee.
Moja kati ya tawi ambalo limezua utata ni pamoja na tawi lako. Watu wanatamani wafahamu nini kimeendelea mara baada ya yale yote kutokea. Ni kama kuna mwendelezo fulani watu wanaohitaji. Tumkosoe mwandishi ama na wewe upo sambamba naye kwamba ilistahiki iwe hivyo?
Yeah, mimi nimepokea, ndio maana nimekuambia fupi tamu. Wewe yani kitu chochote kikiwa kitamu kikiisha watu hivyo. Lakini kitu kinaisha watu hawazungumzi chochote, hawaongelei chochote. Ujue hapo haujaacha impact kwenye wale watu ambao uliwapa.
Kwa hiyo sisi tumwachie impact, ndio maana yani watu hawajachoka kutuona, hata tungeipeleka hata mpaka nini nini nini, bado watu wangetamani kitu fulani, kwa sababu sisi tulikuwa tukipewa kila character tunaiperform vile vizuri. Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa wana hamu, yani kila siku walikuwa wanatamani. Mimi mpaka sasa hivi wananiambia ni watu wanatuma message kwamba tunatamani tuendelee kukuona, tunatamani tuendelee kuona Noma, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ni the best. Kwa hiyo mwandishi hata angeishia wapi, watu wangezidi kuendelea. Alafu visa vya ukewenza, visa vya ndoa ni visa ambavyo havishagi, kwa sababu ni maisha.
Ndio maana Chioma kaongeza jeshi dada mkubwa.
Umeona, ni maisha kila siku. Kwa hiyo kila siku ingezidi kuendelea kuwa tamu.
Kwa chochote ambacho umeigiza kwenye tamthilia ya Noma ni maisha yako.
Kwenye Noma hakuna kitu ambacho ni maisha yangu kwa kweli. Utapeli ule ambao nimeufanya na acha watoto wangu, mimi sijai kulala tofauti na mtoto wangu, yani hata nikisafiri mawazo yote yako nyumbani. Kwa hiyo Noma, unajua nilikuwa gwiji mle.
Marafiki zako mpaka Saidi mwenyewe hawataki.
Sigara vipi?
Saidi hataki kuona wale marafiki.
Hapana. Ya, ile ni acting, so hakuna kitu ambacho kinafanana na mimi. Hivyo vitu vya kawaida jamani, ulinzi shirikishi.
Wewe unaendaga kwa mganga?
Ulinzi shirikishi upo nani kwenye chochote kile, ulinzi shirikishi uwaga unakuwepo.
Wewe mara mwisho kwenda kwa mganga kwa kulienda kwa sababu gani? Mapenzi ama biashara au kazi?
Siwezi kuongelea jamani, naomba mniache.
La mwisho kwa upande wangu, labda kwako, ipi ni kapo bora kwenye tamthilia ya Noma?
Mimi na Saidi kapo yetu ilikuwa pambe tu. Yaani mimi nichague kapo nyingine wakati kuna kapo yangu. Ah, kapo yetu yenyewe mashallah. Kwanza picha zetu za ndoa niliposti ile picha ya harusi. Nilipokea simu, message. That day nilikuwa natoka, nilikuwa nasafiri. Nilipofika airport kila mtu, wewe si bi harusi, wewe si umeolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cha moto.
Ukikaa ukimtiki wewe ukiwa shabiki, umekaa sitting room kwako unaiangalia Noma, alafu akija Saidi na mke wake, alafu akija Saidi na Chioma, huo unamtizamaje?
Ah, kuna muda character tu niliivaa. Kwa hiyo kuna muda yani vitu vya Chioma na Saidi yani nilikuwa nakwazikana navyo. So nishakwambia mimi na hivi kwenza siwezi. Kwa hiyo kuna muda yani naona Chioma vipi yani mpaka napewa talaka naona jamani. Yani kama kweli mtu unachukulia.
Mmeshinda tuzo ya series bora, lakini kuna watu wengine wakawa wanatoa maoni yao, ah bwana, ilikuwa series bora, ilikuwa hivi. Unawaambia nini actors wenzako, producer kwenye series ya Noma?
Mimi nachosema tumeweza. Noma imekuwa noma kweli. Yani unajua unaweza kaita kitu kijina kali alafu ukaja ukawaangusha watu. Kwa hiyo Noma it was noma. Kwa hiyo tuzo ni ya kwetu na hatutoishia hapo. Itapata tuzo na tena na tena na tena kwa sababu tumefanya kitu kizuri.
Katika marafiki wa Saidi, nani ulikuwa umpende? Naona huyu ananiharibia.
No, mimi waga ni mtu wa watu jamani.
Tuzungumzie kuhusu tuzo. Noma imeshinda tuzo tatu, tamthilia bora, msanii bora, sambamba na Wendy ameshinda kama msanii bora wa kike. Unamzungumziaje? Alistahiki ama hilo la kwanza? La pili, jina la Big Pipa tulioni kwenye kategori za tuzo, je, kutokea shida nini?
Okay, kama Wendy naona it's fine, ni mwigizaji mzuri. Amestahili sana, series imestahili. Kila mtu ambaye yani kila mtu ameona jamani wamefanya vizuri. Then kuhusu Biki Pipa kuto kuonekana kwenye tuzo, unajua mimi na sickness fulani hivi kuhusiana na swala la tuzo. Yaani najihisi siwezi ku compete. Yaani kama siku nikiwekwa pale jina langu, hiyo competition, yani yale feelings za kuangalia nitapata, nitakosa, nitapata, nitakosa. Kwa hiyo mimi nisipokwagwa kwenye tuzo, yani nashukuru Mungu kwa kweli.
Na hujawahi kuwekwa.
Yaani siwezagi huo upinzani.
Na hujawahi kuwekwa.
Kiukweli. Nimewahi kuweka mara moja ilikuwa kwa Dina Marious na sikuipata. Yeah, alipata Gertrude na ali deserve kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri pia, lakini ni mtu ambaye yani tuzo kiukweli siziwezagi. Yani competition siiwezi.
Kwa upande wa Nawanda ambaye alishinda naye tuzo.
Sasa naanda si fundi kabisa. Ha? Naanda wewe una wasiwasi na Naanda?
Tumesikia Jimmy amezungumza. Jimmy akasema Nawanda si chochote wala hastahili.
Sema Nawanda si chochote. Prince Jimmy amepata tuzo ya msanii bora wa kiume. Nawanda amepata msanii bora lakini kwenye kategori ya drama. Prince Jimmy anasema Tanzania hii hakuna mwigizaji kama yeye kwa muda huu. Yeye ndo msanii bora.
Na umekiri hapo Nawanda moto mwingine.
Mimi nakwambia Nawanda moto. Yaani Nawanda ni moto na kuigiza anaweza.
Yeye na Prince Jimmy.
Kwa hiyo Prince Jimmy na Nawanda, yupi ambaye unahisi alistahiki achukue ile tuzo?
Mi kwenye tuzo gani sasa? Yes, amechukua msanii bora wa kiume.
Wa kiume kwa overall.
Yeah, ni msanii mzuri. Na yeye Nawanda amechukua ya drama. Nawanda drama anaiweza. Yeah, na sehemu yote ukimweka. Nawanda akiamsha ameamsha. Yaani hapo hamna upinzani.
Nawanda akiamsha ameamsha, Makonde anajua.
Kwa hiyo Nawanda kama bado hivi uwezo wake mdogo kuchukua tuzo kubwa ile ya msanii bora kwa wote.
Nakwambiaje, alideserve hata tuzo 6. Nawanda anaweza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda na naandalia vitu vizuri sana, vitu vizuri vinakuja.
Sawa, shukrani.
Okay.